Wa Kirinyaga Anne Waiguru amedokeza kuwa anamezea mate kiti cha naibu wa rais kinachoshikiliwa na Profesa Kithure Kindiki na kuzua ubabe wa siasa katika eneo la Mlima Kenya. Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga, Waiguru aliomba eneo hilo la Mlima Kenya kumuunga mkono, huku washirika wake wa karibu wakimtaja kama mchapakazi anayestahili kuchukua wadhifa wa Kindiki. Waiguru alijitokeza huku mbunge wa Ndia George Kariuki akifanya kampeni yake kimya kimya.
Ubabe wa siasa katika eneo la Mlima Kenya umechukua mkondo mpya baada ya gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kutangaza kuwa anataka wadhifa wa naibu rais unaoshikiliwa na naibu rais Kithure Kindiki. Waiguru aliyeandamana na washirika wake wa siasa akitetewa kama mchapakazi huku akipinga urejeo wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua katika wadhifa huo.
Mimi nitawaomba ni virahisi rahisi zaidi kusukuma huyu amalize, ndio tukue tumejipanga. Ule mtu mtasema mnataka hiyo mwaka ingine, sisi tutamuunga mkono, mumchague. Sio ati kurudi tena huko nyuma tuanze tena kuhesabu miaka 10 na tumemaliza 5.
You have fire in your belly to become the next deputy president of the Republic of Kenya. Na hiyo yote inaweza fanyika sisi tukimuombea. Governor Anne Waiguru anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Wangapi wanasema anatosha, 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 anatosha?
Rais anataka watu wa kumsaidia to leave a great legacy for this country. Na minji minji sio akili ya kupeleka nyumba. Nataka kuwahakikishia mama is a polished leader. Kuungana tuliungana 2022, ni ukweli.
Kando na Kindiki, Waiguru vilevile akipatana na mtego wa mbunge wa Ndia George Kariuki ambaye vilevile anamezea mate kiti hicho licha ya kampeni zake za kimya na kujaza mabango eneo la Mlima Kenya.
And the only way we can maintain the relevance of Mount Kenya people in the national discourse is when we have one of us among number 1, number 2, number 3. And that is our bare minimum as Mount Kenya people.
Wameanza kusema ati oh, sijui SHA itasambaratika kwa sababu hawana jambo la maana la kuambia nyinyi wananchi. Kazi yao ni kuangalia nini itaenda baya. Hao ni wale manabii wa uongo.
Kindiki akijipata kwenye njia panda na panda shuka ya siasa, kwani chama cha ODM vilevile kinamezea mate kiti chake. Mabishano ya wadhifa wa Kindiki huenda yakagharimu chama cha UDA kura Mlima Kenya siku chache baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kufanya handisheki na kuweka kufuli mlimani dhidi ya Rais William Ruto. Apollo Kamau, TV47.